Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijaona watu wajinga kama watu najiita Gen Z. Gen Z ni watu wajinga, ni wachenzi sana kama jina yao Gen Z. Ni wajinga sana kweli. Kumbe huu wanajiita Gen Z walikuwa project ya World Bank, walikuwa project ya West, walikuwa project ya Uhuru. Kwa sababu gani nasema haya? Kama huyu jamaa anaweza rudi hapa, alafu kuna maGen Z makadhaa sijui wengi si ndogo, wanasema tuna support Matiang'i. Matiang'i hakuua watu. Kwa sababu nyinyi mnachukia Ruto, mnasema Ruto ameua maGen Z wengi. Matiang'i hakuua watu. Paka aliua mtoto mdogo, mdogo. Pendo. Can you remember Pendo? Mtoto ambaye alishutiwa kwa nyumba yao. Wacha nyinyi maGen Z uliuliwa kwa barabara. Wacha nyinyi maGen Z uliuliwa kwa nini? Kwa parliament. Ule mtoto alishutiwa kwa nyumba yake, nyumba yake, nyumba yake. Unasikia? Aliuliwa paka kwa nyumba. Alafu bado unakuja tuimbia hapa Matiang'i, Matiang'i. Boss, kama Matiang'i ni malaika, Ruto pia ni malaika. Kama Matiang'i ni malaika, hata Raila ninyi mnachukia unasema ni msaliti pia ni malaika. Wacheni upuzi. Hakuna watu wajinga kama Gen Z. Kwa sababu gani hao watu ni wajinga? Ni wajinga kwa sababu gani? Ni jobless? Ni wajinga kwa sababu gani? Ni planless? Ni wajinga kwa sababu gani? Ni leaderless? Ni wajinga kwa sababu gani? Ni wifeless? Ni husbandless? Ni childrenless? Haana chochote ambao anakea, wala hawana chochote ambao anashughulika nayo, wala hawana chochote ambao anafikiria. Yeye anafikiria tu, hey, huyu ni mbaya, huyu ameua huyu, huyu ni mbaya. Matiang'i hakuua? Gen Z mimi nawauliza, Matiang'i huyu hakuua? Si alikuwa internal security? Wangapi walikufa chini yake? Wangapi walipoteza kazi chini yake? Paka alifunga NTV, sio ni NTV channel alifunga juu ya kutangaza habari. Nisitangaze. Alafu nyinyi mnatuambia hapa nini nini? Hebu niambie siku gani Ruto ameshafunga channel yote hapa? So hakuna watu wajinga kama Gen Z nakwambia hapa. Hao ndio watu wanapoteza watu hapa Kenya. Si hao ndio walileta Ruto wakiimba ile wimbo hapo hatupangwangwi. Bottom up, Hustler movement. Si hao ndio walileta Ruto hapa? Si maGen Z ndio sasa ni watu wakubwa tena. Alafu sasa hii wanatuambia hapa Matiang'i ni kama kuruka makojo nukanyage mavi. Matiang'i na Ruto ukikompare ni makojo na kinyesi. Na ni si kinyesi ya wanyama, ni kinyesi ya binadamu. Na sasa uruke makojo ukanyage kinyesi. Matiang'i lo lo lo. Wale ambao Matiang'i hakuna pale unaenda. Yaani Matiang'i naenda kwa gaining power on kubagain na 2 million vote. Matiang'i wewe pia ni mpuzi sana. Wewe pia ni mjinga Matiang'i. Mimi kama ni wewe ningekuwa nafanya hii kitu singefanya vile umefanya. Kwanza unaunganisha province mzima, Nyanza mzima. Unaenda nao kama kikapu moja. Wewe unaenda na Kisii. Kisii vote ya 2 million. Wewe ni mpuzi sana. Wewe hauko serious na hii politics. Wewe ni project. Wewe ni project. Wewe ni project Uhuru. Wewe ni project ya World Bank. Wewe ni project ya wazungu. Kwa sababu gani? Wakati mambo ilitendeka hapo ulikimbia ukaenda kufanya kazi wapi? Kwa World Bank. Sasa hii umerudishwa kutoka wapi? World Bank. Umerudishwa na kina nani? Wazungu. Na wazungu ndio walileta hii mambo ya BBC au ni group moja yote. Matiang'i, hakuna mahali unaenda.